Tarehe 1 ya mwezi wa 11, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu. Kanisa Katoliki linafanya sherehe au sikukuu ya watakatifu wote. Kanisa Katoliki ambalo mwanzilishi wake ni Bwana wetu Yesu Kristo, mwana wa Mungu, nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Asili yake ni takatifu. Na tokea mwanzo wa kanisa lilivyoanza, baada ya Bwana wetu Yesu Kristo kupaa kwenda mbinguni, akasema, nitawaletea Roho Mtakatifu atakayekuja kuwafundisha na kuwaelekeza yote, akiwa amewakabidhi mitume wale wake ambao walikuwa amewaandaa kwa muda wa miaka 3. Wote walioanza kuingia ndani ya kanisa walikuwa tayari kufa, kumwaga damu yao kwa ajili ya kutetea hilo kanisa, kwa ajili ya kulifanya kanisa liweze kuwa moja na baadaye kulifanya kanisa liweze kuwa takatifu. Hasa wale watu maisha yao walivyokuwa wameishi, waliishi maisha mazuri sana, hadi jamii ile ambayo ilikuwa ni ya kipagani ilivyowaona ilisema watu hawa wanafanana na Kristo, wakaitwa Wakristo. Kwa hiyo kwa sababu Kristo ni mtakatifu na wale waliokuwa wanamfuata katika hali zao zote zile, wanaume kwa wanawake, wakapata huo utakatifu. Kwa hiyo kanisa likaanza kuchanua katika swala zima la baraka hii ya Mwenyezi Mungu ya kupata watakatifu tokea mwanzo wa kanisa. Baadaye hawa watakatifu wamekuwa ni wengi, mamilioni na mamilioni mpaka mabilioni. Kuna wale ambao wanaojulikana na wengine ambao hawajulikani. Kanisa likatenga tarehe 1 ya mwezi wa 11 kuweza kuwa ni siku ya watakatifu wote tunaowafahamu na wale tusiowafahamu, ambao walimwaga damu yao kwa ajili ya Kristo, walitoa maisha yao, walikuwa tayari kufa kwa ajili ya Kristo. Ni watu gani hawa? Walikuwa ni binadamu kama sisi, walipita katika magumu, katika machangamoto kama sisi tulivyo, na katika magumu hayo waliweza kushindana na dhambi, waliweza kushindana na kila aina ya vishawishi. Wengine walikuwa tayari kuweza kuacha mali ambazo kipindi hicho zilikuwa ndio zinawafanya watu waasi Mwenyezi Mungu. Waliachana na mambo ya mali, walipigana kwenye vishawishi vya duniani hapa wakavishinda, na walipovishinda, jamii ilivyoweza kuona ikajifunza kutoka kwao kwamba hawa watu hawa ni wa Mungu. Wakaondoka duniani hapa wakaenda mbinguni, na mpaka leo kanisa linaamini kwamba watu hawa wako mbinguni kwa Mwenyezi Mungu. Kazi yao ni nini wakiwa mbinguni? Usisahau Yesu alisema kwamba naenda kuandalia makao, pale nitakapokuwepo mimi na ninyi mtakuwepo. Kwa hiyo wako mbinguni kwa Yesu, wamekaa huko wakifurahia maisha haya. Kazi yao wanatuombea sisi ambao duniani hapa tupo katika mahangaiko ya usiku na mchana, hatuelewi kesho yetu itakavyokuwa. Tunaanguka katika dhambi, majaribu mbalimbali, vishawishi mbalimbali, kukata tamaa, tunavunjika moyo. Tukitafakari juu ya maisha yao ambao wao hawakukata tamaa, hawakuvunjika moyo hadi wengine waliliwa na simba, hawakuikana imani yao. Twapata nguvu kupitia maisha yao na kuwaomba mtuombee kwa Mungu tuweze kupita salama. Ninakutakia sherehe njema ya watakatifu wote, kwa sababu uko ndani ya kanisa takatifu Katoliki la Mitume ambayo ni takatifu. Mwenyezi Mungu ametuwekea mbele yetu watakatifu wengi sana. Basi watakatifu hao waweze kuwa ni sehemu ya maisha yetu, watuombee, wakuombee na wewe uweze kufika siku moja huko mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.